Na sihitaji swali lingine lolote mjomba. Acha nikapumzishe kichwa changu, sababu bado na mimi kuna vitu vingine vinanichanganya.
Dunia sio mbaya, ila walimwengu ndio wabaya. Wamejawa chuki, roho mbaya, sura zao hazina haya. Ona binadamu wao, binadamu, binadamu ndo muwa binadamu. Wengine kisa pesa wanafanya mambo ya haramu. Muuza maiti, muuza maiti, oh, muuza maiti, muuza maiti, oh, muuza maiti.
Wambone, nimeshalifanyia kazi swala lako ulilokuwa ukilihitaji na nimeshampata mshenga ambaye hata barua nyumbani niweze kuwa kwangu halali.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila mimi misimamo yangu iko pale pale. Kama kweli unanihitaji, uje nyumbani nitolee barua na unioe. Na kingine, sihitaji mwanamume tu, ila nahitaji mwanamume mcha Mungu na anayejua swala. Kwa hiyo kabla kuja kunioa, nahitaji kwanza uswali.
Mbona vikwazo haviishi sasa? Mara ya kwanza uliniambia hadi nikuoe. Nimeanza harakati hizo, tena umeanza kunipa mitihani mingine.
Kwa hiyo hicho nilichokiongea mimi umeona mitihani. Nisikilize, nadhani utakuwa umenielewa. Sasa hivi sitaki kufanya zinaa. Kama kweli unanipenda Masai, naomba uje nyumbani unitolee barua ili niwe mkeo halali, ila siwezi kufanya zinaa tena.
Wambone mbona amebadilika sana? Mitihani imekuwa mingi au kashampata mwingine zaidi yangu? Maana zamani ilikuwa kutwa mara tatu lazima aje nyumbani kwangu. Au ndo ameshapata imamu wa msikiti anataka kumuoa na nitafutia visa tu aniache. Mtoto watu nizalilike.
Saksena, wewe tulia hapo hapo. Shemeji yako amekaa barazani pale anafumua nywele. Sasa mimi nitaenda kumzugazuga pale, alafu nikishamzugazuga nitakustua uingie. Uipeleke maiti moja kwa moja mpaka chumbani kule, sawa? Okay.
Mbona sasa unachungulia?
Ah, kumbe umeniona kipenzi. Kipyude. Kipyude yake. Sasa umesikia eh? Mimi mwenzio nimemkimbia mwenzangu kwa sababu nataka niwahi, hali ya hewa naiona kama kidogo imechacha. Nikasema unajua tangu ulipofika tumeongea ongea mada dakika sifuri au tukaondoka na mwenzangu kwenda kuchimba viazi. Sasa nikaona basi nalazimika kuwahi kurudi ili kwenda kuangaliana vizuri ndani. Hebu nyanyuka utangulie ndani. Nyanyuka tukaangaliane. Saksena! Saksena! Let's go. Leta maiti yo, mimi natangulia naye ndani. Leta maiti.
Wambone. Ah, kisa kidogo. Kuna bwana mmoja anaitwa Heri Bakari. Alikuwa na rafiki yake wakiwa wanakata mitaa. Walifika katika mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Kombani. Wakamuona dada amesimama na mwanaume njiani. Lakini huyo dada aliyesimama na mwanaume alishawahi kumwahidi kaka yake kuwa hatoikurubia zinaa, hatoisogelea zinaa, atafata kile ambacho amekiamrisha Mwenyezi Mungu. Heri Bakari akamuuliza, je, haya ndiyo hayo uliyomwelekeza ayafanye? Yule bwana akabaki anaguna. Sasa sikukatazi, lakini kuwa na mwanaume wa halali. Simama na mwanaume wa halali aliyehalalishwa na mimi kaka yako ndio niliyeteuliwa, kwa sababu baba hayupo, babu hatuna. Kwa hiyo jukumu nalibeba mimi, alete barua kama kaka nitalipokea kupitia kama baba na kulifanya liwe, lakini sio kwa njia zile.
Hata kama, lakini mmenikosea sana. Mama, we ni kama mamangu ulinizaa, lakini kitendo cha kumchukua mtoto na kumpeleka mbali na upeo wa macho yangu Hukujali kama mimi nimepitia mangapi mpaka kumpata huyo mtoto. Kiukweli mama, iliniumiza. Haukujali maumivu yangu mama. Ile hali ingenipelekea mimi hata kupata umauti.
Ni kweli mwanangu, huu usemi unaosema kwamba mkubwa akosei si sawa. Mkubwa anakosea na ninakiri hilo, nimekosea, lakini yalopita si ndwele, tugange yajayo wanangu. Pale kwenu hakuna kinga, na hapa kijijini baadhi ya waganga wengi sio wa kweli, na baadhi yao wanashirikiana nao wao wachawi, ila kuna mganga atakuja, nafikiri huyo atakuwa sahihi kufanya kinga pale nyumbani kwenu.
Mimi nimekuelewa sana mamangu, nimekuelewa sana. Na unaposema kama kijijini kwetu hakuna waganga, mimi nakuunga mkono 100%.
Na nikosea sana.
Ila yule mwanamume ananipenda sana na siwezi kwenda tofauti na vile unavyotaka wewe. Pale ulipotukuta tumesimama, tulikuwa tunaliongelea jambo hilo hilo kwamba kama kweli ananipenda basi aje nyumbani anitolee posa kisha niwe mkewe wa halali. Na alichonijibu yeye kaniambia kwamba tayari ashapata mshenga kwa ajili ya kuleta barua nyumbani. Na si hivyo tu kakaangu, pia nimempa mtihani. Nimemwambia sihitaji mwanamume tu, bali namhitaji mwanamume mcha Mungu. Ila na yeye pia akaniambia sawa, anaweza akafanya hivyo, hili pia haji kuleta barua nyumbani.
Hilo ni jambo zuri, na sio tu kuswali, bali ajue dini inataka nini, sheria zinataka nini. Unajua vijana wengi sasa hivi tunamkosea Mungu kwa kugeuza vile ambavyo ameviamrisha. Aliyetuumba aliifanya kuwa ndoa ni ibada, lakini vijana wanalichukulia kuwa ni jambo la kishikaji. Kwa nini Juma kaoa mimi nisioe, na yeye anaoa?
Na kingine mamangu, hauna baya. Mimi siamini kama ulikuwa na lengo baya, kwa sababu hata mimi wakati umenizaa umenilea. Kama ungekuwa na lengo baya, mimi na hakika hata umri huo nisingefika. Ungeshaweza kuniua muda mrefu sana. Kama uliweza kuishi na mwanangu mimi kama mwanao, japo kwa bibi hakuna urithi, lakini kwa wewe mama yangu, mimi naamini mjukuu angepata urithi. Na kingine, mke wangu, naomba msamehe sana mama yangu. Nakupenda sana, mwenyewe unalifahamu hilo. Na uso wakati wa kukaa tugombane. Sitaki tutie ibilisi katika familia. Kuna vitu vingi sana vya kukaa na kufikiria. Mnajua nyumbani kwetu tuna uhaba wa baba yetu. Baba hayupo mama. Lazima tupambane, tumpate baba yetu arudi katika mji wetu. Ni nani anayeweza akasababisha baba kurudi katika mji wetu? Sio mwingine, ni sisi hapa. Kwa hiyo huu ni wakati wa kukaa tujue tunafanya nini, tunapambana vipi tumrudishe baba yetu. Mama.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Na kili wewe ni mume bora siku zote katika maisha yangu. Na hata mama pia umekuwa mama bora siku zote. Lakini nilishangaa tu katika hili. Ila niseme kwa kuwa nimeshaujua ukweli, haukuwa na dhamira mbaya. Mimi nimesamehe katika hili. Lakini mama pia naomba unisamehe pale nilipokukosea.
Hujanikosea mwanangu. Babangu, nimekuelewa.
Lakini ndoa inatakiwa pale mtu anafunga, anaswali, anatoa sadaka. Sasa nataka nifanye kaimatul ibada, ndipo linapoongezeka na jambo la nini? Jambo la ndoa. Basi hilo sio baya. Kama atakuja na barua, mimi nafikiri itakuwa ni vizuri akuoe, muishi kuwa mke na mume wa halali mliopitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mimi kaka yako. Sasa kuna jambo lingine nikwambie. Jambo lolote unapolifanya, lifanye kwa kupatia, lifanye kwa vizuri. Hivyo ndivyo tunavyoelekezwa na dini. Ihsan. Muadhini anapokuwa katika nafasi yake anatakiwa kupatia. Khatibu anapokuwa katika nafasi yake anatakiwa kupatia. Hata mpishi anapokuwa katika nafasi yake anatakiwa kufanya vizuri, asibanganue mambo mpaka njaa ikarudi ilipotoka. Kuna samaki pale juu ya meza, naenda huko kutafuta viungo, uwatengeneze wale samaki wabichi, uwatengeneze wale tupate tafutahi. Bwana fanya kwa vizuri bwana, sipo huko nagusagusa.
Hai. Hii sasa hii inaitwa pop kanyia mbingu. Yaani kama saa ikaingia disco na kiredio. Huyu mwanamke huyu atakuja kunisababishia mimi matatizo. Yaani toka ameingia hapa sina amani. Ni kweli nilimjunja kweli. Lakini sasa kumjunja kule nilikuwa sijui kama boss kumbe kasoma naye, wametoka mbali. Sasa hii inaweza ikaenda enda, huyu akashindwa kukaza, akamwambia bosi, bwana mimi mfanyakazi wako sio nini na nini na nini, kavuruga mambo hapo. Mimi kuonekana mimi nimemjunja. Sasa bosi mwenyewe huyu roho hana, mimi namjua kwenye kazi tu kwenyewe, ukikosea kazi kidogo tu anakupiga. Sasa itakuwa aje akisikia mimi nimetembea na huyu, mimi atakuja kuniangamiza. Sasa hapa
We binti, hakuna fundo linalofungwa bila viungo. Sasa naona wewe unataka kufunga fundo hali ya kuwa hauna viungo.
Bi Nyangemba, mbona sikuelewi, unamaanisha nini?
Sikiza nikwambie, sio vyote vya kusimulia. Vingine unaviona tu kwa macho ukapata picha.
Mbona unanifumba? Naomba unifumbue mradi nipate kuelewa.
Ulichokifanya, umetengeneza sumu kubwa katika familia, kuingilia mambo yasiyokuhusu. Na laiti angekuwa watu wengine washenzi, basi wangekufanyia ushenzi. Lakini sasa nakwambiaje? Kamwambie mzazi wako kama unaye, nimemkosea Nyangemba lakini amenisamehe. Na kama una mzazi, kamwambie bwana wako, nimemkosea Nyangemba amenisamehe. Nadhani hapo utaipata maana.
Cha kufanya hapa niweze kutumia njia mbadala. Namwaga bosi, namwambia bosi, mimi nimepigwa simu Ifakara huko, mama mpata tatizo. Na niseme tatizo gani? Kwa niseme kagongwa na nyoka, nyoka mwenye vichwa saba. Nikisema kichwa kimoja bosi hawezi kunielewa, ngoja niseme vichwa saba. Hii kidogo nzuri. Na mchana bosi. Namuogopa lakini mimi na mchana, yani leo ndio siku ya kumchana bosi, na mchana naondoka zangu. Nisi nikauao bure.
Mbona mmechelewa sana tangu mtoke muda ule?
Ni kweli. Unajua tulikwenda kuchimba viazi vitamu huko wanapaita Baweni. Kuna bibi yangu Nyakironga alilima kule matuta yale mabiwi yeye anasemaga yasiyopungua 1500. Kwa hiyo kazi ya kuchimbua, kuingiza kwenye viroba, kuna wateja walikuja wengine tukawapelekea kule sokoni na kuna vingine tumejaribu kuvileta lakini vimeishia hapo kwa sababu tulichoka. Ndio maana mimi nikamwambia sasa mimi nitangulie, yeye anakungusa kungusa huko anakuja na huo mzigo wa viazi. Ndio maana nikasema wakati huo mi maeneo hapa kuna kama vile kakijipu uchungu na mwili umejichosha chosha, unifanye fanye massage kidogo. Unajua nataka tukumbuke mambo ya shule. Lakini tangu tulipofunga shule na tumefunga kabisa. Sasa leo nataka tuifungue shule. Umenielewa kipyuda?
Nimekuelewa, lakini kabla ya yote nataka unijibu swali langu. Wewe ndio Amrish Puri?
Amrish Puri ni baba yangu, yuko humo ndani.
Kazi yenyewe ngumu na nini basi tunafanya tu. Sasa na mchana bosi. Bosi! Amrish Puri!
Huyu anaita huko si ndio huyo mwezio?
Dunia sio mbaya, ila walimwengu ndio wabaya, wamejawa chuki roho mbaya, sura zao hazina haya. Ona binadamu, oh, binadamu, binadamu ndo wa binadamu. Wengine kisa pesa wanafanya mambo ya haramu, wengine kisa tamaa ya moyo wanamwaga damu. Kuna watu wanauza watu, kuna watu wamesahau utu, wamesahau kama dunia Kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya kwa nini? Sasa kwa nini umwamini Mungu naamini ushirikina kwa nini? Kwa nini unamtoa mwenzako utapata nini? Mwamini Mungu wewe, mwamini Mungu wewe. Mungu ndo kila kitu anaweza. Mwamini wewe, mwamini, mwamini wewe. Muuza maiti, muuza maiti, oh muuza maiti, muuza maiti, oh muuza maiti, muuza maiti, muuza maiti, muuza maiti, aye